Wanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno walifanya maandamano kulalamikia kuachwa nje kwa baadhi ya wanafunzi katika usajili wa mitihani na vilevile ukosefu wa maji katika taasisi yao. Polisi walilazimika kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya wanafunzi hao, huku purukushani hiyo ikisababisha ajali. Francis Mtalaki na taarifa kamili.
Ni maafisa wa kukabiliana na ghasia wakikabiliana na wanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno mita chache tu nje ya chuo hicho. Milio ya risasi na vitoa machozi ikisikika kote. Upande mwingine, wanafunzi wa chuo cha Maseno wanaonekana kuwatupia mawe maafisa hao na kuyashambulia magari yaliyokuwa yakipita. Baada ya muda mfupi, wanafunzi wanaonekana kuwazidi nguvu maafisa hao wa polisi. Mmoja baada ya mwingine, wanafunzi hao wanaingia barabarani na kufunga barabara na hata kuwasha moto wakati wa makabiliano hayo. Kulingana na wanafunzi hao, maandamano haya ni kulalamikia kuachwa nje kwa baadhi ya wanafunzi katika usajili wa mtihani pamoja na ukosefu wa maji katika chuo hicho. Purukushani hiyo ilisababisha ajali baada ya dereva wa matatu hii kudaiwa kushindwa kudhibiti gari hilo alipokuwa akijaribu kukwepa makabiliano hayo. Hakuna aliyefariki au kujeruhiwa vibaya.
It's good ameingiza gari, imeingia huku, but imemshinda kucontrol juu kufika pale juu we realized gari imelose kabisa because there was something like a bang, ni kama kitu ilikuwa imekatika, and then sasa gari kaanza kuteremka tu.
Maandamano hayo pia yalisababisha msongamano mkubwa wa magari. Francis Mtalaki, KTN Leo.